إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. عباد الله، الله سبحانه وتعالى katika suratu Tauba, ambayo baadhi ya wanawavyuoni wameita al-Fadhiha, ni sura ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake amewafedhehesha na kuwaweka wazi wanafiki. Alipowazungumzia wanafiki na namna walivyokuwa wakifanyiana ghushi baina yao, qala walmunafiquna walmunafiqatu ba'dhuhum min ba'd ya'muruna bilmunkari wa yanhauna 'anil ma'ruf. Wanafiq wa kiume na wa kike, baadhi ya wao kwa wengine, kazi yao wanafiq ni kuamrisha maovu na kuyakataza mema. Ama Allah subhanahu wa ta'ala alipowazungumzia waumini akasema, walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, na waumini wa kiume na wa kike baadhi ya wao kwa wengine wapendana, na katika sifa zao ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, wao huamrishana mema na kukatazana maovu. Falmuslimuna nasaha walmunafiquna ghashasha, Waislamu baina yao hupeana nasaha na kuambizana ukweli, ama wanafiq hufanyiana ghushi baina yao, hata baina yao wao kwa wao. عن حذيفة بن اليمان رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: والذي نفسي بيده لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na mara nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam akiapa na kiapo hiki, la ta'murunna bil ma'ruf, Mutaamrishana mema, wala tanhauna 'anil munkar, na mtakataza maovu. Au la yushikanna Allahu an yab'atha 'alaykum 'iqaban minhu fatad'unahu fala yastajibu lakum. Rawahu at-Tirmidhi wa sahahahu al-'allamah al-Albani. Au msipofanya hivyo, msipoamrishana mema na kukatazana maovu, yakaribia wakati Allah subhanahu wa ta'ala atawateremshia adhabu, na adhabu hiyo itakavyokuwa kali, watu watamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awaondolee. Fatad'unahu, atawaadhibu kisawasawa mpaka mtamkumbuka kweli Allah subhanahu wa ta'ala mumuombe. Fala yastajibu lakum, kwa uovu mlioufanya wa kutoamrishana mema na kukatazana maovu, Allah subhanahu wa ta'ala hata watakabalia maombi yenu. Hata wakasimama watu wema wakamuomba Allah subhanahu wa ta'ala wakati huo, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Allah subhanahu wa ta'ala hata watakabalia maombi yao, bali adhabu itaendelea kuwashukia, waliyadhu billah. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akiwa amekaa pamoja na masahaba wake, sahaba Sa'd ibn Mu'adh radhiyallahu anhu wa ardhah, akataja suala la kumpata mwanamume ndani ya nyumba yake na mke wake. Walipokuwa waulizana kuhusu je, hukumu yake ni nini, aite mashahidi wakati jambo la uchafu ni lazima kuwe na mashahidi. Je, mwanamume kweli aweza kwenda kutafuta mashahidi juu ya mke wake? Akamwambia, ya Rasulullah, wallahi la adribanna unuqa, wallahi nikampata huyo nitamkata kichwa. Masahaba wakashtuka na maneno yake mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ata'jabuna min ghirati Sa'd? Mastaajabu na wivu aliyokuwa nao Saad. Wallahi la ana aghyaru minhu, wallahi mimi nina ghera kuliko Saad. Bimaana ikiwa yeye atamkata kichwa, fahamu atakachokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa ana ghera zaidi yake. Wallahu subhanahu wa ta'ala aghyaru minna, na Allah subhanahu wa ta'ala ana ghera zaidi kuliko sisi. Ibadallah, mu'min wa kikweli kweli katika moyo wake amebeba ghera, na mdhaifu wa iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwita ad-dayyuth alladhi yarda al-khubutha fi ahlihi, yule ambaye aridhia uovu kwa watu wake wa nyumbani. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulu aljannata dayyuth, haingii katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala dayyuth. Ibadallah, huu utangulizi niliouleta, kuna jambo nataka niligusie ambalo limeenea sana katika wiki iliyopita, na wengi katika watu waliona ni jambo dogo, watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Watu wakadhania ni dogo, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa mno. Wakati baadhi ya wazazi, walillahi alhamdu wal minna, wameshtuka na kujua umuhimu Wa watoto wao kusoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakawapeleka watoto wao katika marakiz za tahfidhu al-Quran, wakawasomesha watoto wao dini yao. Upande wa pili kuna baadhi ya wazazi ambao wamekubali uchafu kwa watoto wao, waliyadhu billah. Ni wangapi katika watu kwa maelezo na clips wanazozituma katika WhatsApp za watoto katika mashule, jambo wanaloliita graduation, kuanzia watoto wadogo, ukawaona watoto wa kike wa Kiislamu wakatika viuno pamoja na watoto wa kiume. Ni kizazi cha aina gani ikiwa Waislamu tunataka kukuza? Na la kusikitisha, yule mzazi hana wivu na mtoto wake wa kike kuwa kuanzia mdogo amlelea kukosa haya, bali ampeleka na mke wake kuhudhuria katika vikao kama hivi ambavyo ndani yake kuna waume na wake, waliyadhu billah. Sikiza ndugu yangu Muislamu, ikiwa dunia imekupeleka mbio sana, basi angalia na uchunge mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna shule ngapi za Kiislamu ambazo walimu jazahumullahu khairan wachunga mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala? Peleka mtoto wako aende akasome shule kama hizo, ama shule zilizo na mfumo kama huu wa kuwatoa haya watoto wetu na kuwafundisha uchafu watoto wetu, basi wallahi itakuwa ni haramu kwako wewe kumpeleka mtoto wako katika shule kama hii iliyo na misingi kama hii michafu. Ibadallah, leo mzazi wa Kiislamu ndani ya nyumba yake akimsikia mtoto wake asikiliza mziki, moja kwa moja akimbilia katika kumkataza na kumweleza uharamu wa jambo hilo. Wakati ampeleka shule, anapotarajia atakuwa ni nyumba yake ya kwanza hata si ya pili ya yeye kufundishwa tabia njema, kule akafundishwa kusikiliza miziki na mpaka kucheza, mtoto wa kike na wa kiume. عن أبي مالك الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليكونن في أمتي أو ليكونن من أمتي قوم يستحلون الحرى والحرير والمعازف. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii iliyopokewa na Imam al-Bukhari asema watakuwepo watu katika umma wangu watahalalisha uchafu wa zina na watahalalisha kuvaa hariri kwa wanaume, wal khamra wal maazif, na watahalalisha pombe kwa shubuhat wahia, na watahalalisha kutumia ala za mziki. Leo wewe mkataza mtoto wako ndani ya nyumba, ukimpeleka katika shule afundishwa kusikiliza mziki, bali na kuimba, bali la kusikitisha na la kuumiza sana moyo, ukaona watoto wa kike wafundishwa kukata kiuno mbele ya watoto wa kiume wakiwa nyuma yao. Ibadallah, hivi imefikia hali hii, mzazi ukawa huna ghera kiasi hiki, wamlea mtoto wako katika misingi gani? Hujui vile unapomlea mtoto wako ndivyo atakavyokuwa kesho. Kisha usishangae ukamwona mzazi baba yuko katika sehemu kama ile atizama uchafu kama ule, kisha amevaa t-shirt ameandika Free Palestine. Kizazi hiki tunachokilea katika utofu wa haya na kutoijua dini yao, hawa ndio watakaoleta uhuru wa Palestina. Ibadallah, afiqu, tuamkeni ibadallah. Mu'minu ali Fir'aun aliwakumbusha watu wake na kuwaambia, wa ya qaumi, ya qaumi innama hadhihi alhayatu ad-dunya mataa' wa inna al-akhirata hiya darul qarar.
Enyi watu wangu, haya maisha ya dunia ni starehe ya kupita. Wa innal akhirata hiya darul qarar, akhira ndiyo nyumba ya milele. Wamjengea nyumba gani mtoto wako kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Walhamdulillahi rabbil alamin.